Fwaneuru, Kisumu untie, Kisumu umor. Wangapi wamekaribisha Rais William Ruto hapa Kisumu siku ya leo? Mimi Mheshimiwa Rais ninakushukuru tena na tena kwa sababu umejitokeza kuangalia maslahi ya hawa watu wetu wa Kisumu. La muhimu, sisi wote lazima tuungane, tuwe kitu kimoja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Upimo wia odongo hera mele nelipendo hera
Haya, wangwana wa Siaya hamjambo? Siaya hamjambo? Amoso ujodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi watu wa Siaya nione. La. Yaani nyinyi mmeamua kuamua? Basi ndugu zangu watu wa Siaya, mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya maendeleo ya Siaya County. Under our affordable housing program phase 1 tutajenga nyumba 10,000, na nishakubaliana na Profesa Anyang' Nyong'o, huyu gavana wenu, ya kwamba yeye na mimi tutapanga ardhi ambayo tutajenga hizo manyumba so that we can create jobs for the people of Kisumu and young people, and we can also create decent living conditions for the residents of Kisumu City. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mnataka watu wa Kisumu City waishi kwa slum? Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni makosa kubwa sana. Ama namna gani, my friends? Si tuwajengee hii manyumba? Unajua watu wengi wananiuliza maswali. Ati huyu mama mboga wako unamfanyia nini? Wacha niwajibu. We mama mboga unisikize. Kwa hii affordable housing hapa, 20% ya hizi manyumba iko hapa. Kwa hii nyumba 2,000, kwa hii nyumba 2,000, nyumba 500 ni ya kina mama mboga na watu ya bodaboda. Muko tayari? Na rent, sikia wewe, ile mortgage ya wewe kupata nyumba hapa ni shilingi 3,000 kila mwezi. Ni kama ile pesa unalipa kwa hii nyumba ya matope hapa na hiyo nyumba ingine. Lakini mnasema niondoe hii? Aya, wacha nimalize hii alafu nitahamia hapa. Hii yote nitajenga.
Niweke ghorofa ama namna gani? Tunaelewana? Na niwapatie hii nyumba, mtakuwa na pesa kidogo, inakuwa nyumba yenu. Tuko pamoja? Mimi nawauliza vile vile, tutaweka sehemu mbalimbali hapa Kisumu tuhakikisha kwamba kuna affordable housing. Mimi najua wananchi wengi hawajafikiwa na stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimesema ile program ilikuwa imekwama ya mambo ya last mile connectivity. Sasa nimeikwamua na watu wa Kisumu nimewapatia awamu ya kwanza milioni 800 tuunganishe watu 12,000 kwa huduma ya stima hapa Kisumu County. Alafu nimepanga na Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wetu sasa wa energy, huyu muungwana huyu nitamtuma aende assign phase 2 ya hii program, ndio tuhakikisha kwamba watu wa Kisumu wako na stima, watu wa Kenya wako na stima. Tumekubaliana na Profesa Anyang' Nyong'o, gavana wetu, ya kwamba mimi nitajenga soko 12 mpya hapa Kisumu County, na yeye atanisaidia kumanage na kupanga watu, tuwe wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna mambo ya usafi. Mimi nataka niwatangazie vijana, vijana muko Kisumu Dala, muko Kisumu Pacho, muko? Sikizeni, nimesema hivi, baada ya mwezi moja, si ndio, nitarudi hapa na mpango mwingine wa kupanga ajira ya mtaani ya hawa vijana wa hapa Kisumu hapa chini, na sio Kisumu peke yake, Kenya mzima. Wanisaidie kupanga mambo ya mazingira, wanisaidie kupanga mambo ya usafi, wanisaidie kuhakikisha ya kwamba ile shida ya climate change isitutatize tena kama Wakenya, isituletee maafa na isituletee matatizo. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kibarua? Mko tayari? Kama hamuna title deed, mimi nitawapangia title deed zenu. Kama hamuna ID, nitatoa amri kwa waziri akuje hapa apange mambo yenu. Hatutaki Mkenya aishi mahali ambapo hatambuliki. Lazima uwe na kitambulisho, mkae kama Wakenya wengine, kwa sababu mko na haki ya kupatiwa kitambulisho na kupatiwa hati miliki ya shamba yenu. Watu wa Kisumu hamjambo? Kisumu hamjambo? Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie? Jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu waungwana wa Kisumu, mimi nimefika hapa leo nikiwa katika ziara ya kuhakikisha kwamba Kisumu inasonga mbele pamoja na Kenya.
Skyline of Kisumu will be changed. Yes, impression from looking above. We are also proposing a commercial area. Yes.
Unfair. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Kazi.